Naam, tukisonga mbele, wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa wanawataka wafuasi wao kujitokeza kwa wingi hapo kesho, wakati ambapo maandamano dhidi ya serikali yatakuwa yakiingia siku yake ya mwisho wiki hii. Wakizungumza awali kuhusu siku ya pili ya ukaidi dhidi ya serikali, wamesema kuwa wamefurahishwa na ukaidi wa wananchi wamemiliki shughuli hii bila uwepo wa Raila Odinga. Hayo yakijiri, wenzao wa Kenya Kwanza wamekejeli Azimio kwa kufeli maandamano, huku wakitaka mahakama ya ICC kuchukua hatua watu wanaovuruga amani ya taifa.
Pande mbili, upinzani Azimio la Umoja One Kenya na serikali ya Kenya Kwanza, japo kuhusu suala la maandamano ilikuwa imejawa na majigambo. Wamba ngoma hao wakivuta ngozi ya kufaulu au kufeli kwa maandamano kwa upande unaowafaa wao.
The people have now owned the movement. It's no longer about Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, or Azimio generally. But it's all about the Kenyan people against the regime in power.
Azimio ikipuuzilia mbali madai kuwa maandamano ya leo yamekosa mvuto, ilivyoashiriwa na jinsi jiji la Nairobi linavyorejelea shughuli zake za kawaida, kiasi cha kudhania hamna lolote linaloendelea.
The few that you see coming out to drive in the cities are basically coming to replenish their stocks as they go back to continue with the descent.
Lakini Kenya Kwanza wanakejeli sherehe hizo za Azimio.
Maandamano yamefail. Yamefail kabisa kwa sababu hayakubeba matarajio na maoni ya Wakenya.
Taarifa hizi mbili zilizotolewa pahala pamoja ila kwa tofauti ya saa 3 ikizidi kubaini kuwa tofauti ya pande hizi mbili hazitatatuliwa hivi karibuni. Madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi, kujeruhi au hata kuwaua raia yakiwa miongoni mwa sababu za tofauti hizi zao.
The police are doing very well. They continue to protect lives and property of each and every Kenyan. And therefore, they use force where necessary, especially when their lives is in danger. How can you handle people who are throwing stones at police and rocks and firing live bullets?
Azimio na Kenya Kwanza sasa wote wanaitaka mahakama ya ICC kuangazia swala la Kenya, kila pande ikitarajia kuwa ni upande wa pili utakaonaswa.
Kenya Kwanza regime promised that in order to deal with Azimio, they were going to suspend the Constitution of Kenya. And indeed, the events of the last days, the last few days, have demonstrated that indeed Kenya Kwanza has suspended the Constitution.
We are urging the government, if it needs lockdown for another 2, 3, 4 days to deal with these people, let's do it. We are going to survive.
I want to ask the clergy with due respect. What do you want William Ruto and Raila Amolo Odinga to discuss?
Maandamano hayo yataingia siku yake ya tatu hapo kesho. Ibrahim Karanja, NTV.